Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Hapa Max Nzengeli, nashukuru Mungu nikatoa bora wa mwezi NBC Premier League. Nashukuru technical bench, staff technique Yanga. Nasema asante na wachezaji wote wa Yanga, asante na comité dirigeant barais wote wa Yanga, asante na bashabiki wote wa Yanga. Asante sana.
Yes, bwana huyo ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa Max Nzengeli, ambapo ameweza kuwashukuru wanachama wapenzi wa soka lakini pia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa mara baada ya kuweza kumsapoti, mwisho wa siku akaweza kuibuka kuwa mchezaji bora mwezi wa nane, ambapo hapo jana shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani Tanzania kupitia ile kamati ya tuzo iliweza kumteua na kumtangaza kwamba yeye Max Nzengeli kutokea pale kunako kikosi cha Young Africa ameweza kuibuka kuwa mshindi wa tuzo hiyo, na mzungumzia mchezaji bora wa mwezi wa nane, na hiyo tuzo lakini pia iliweza kwenda kwa kocha bora ambako aliyetokea pale kunako kikosi cha Young Africa mara baada ya Ticha Gamondi naye kuweza kuibuka na hiyo tuzo ya kocha bora. Sasa hapa kulikuwa na shukurani kutokea kwa mchezaji huyu Max Nzengeli kwa wanachama, wachezaji wenzake ambao wameweza kumpa sapoti, mwisho wa siku akaweza kuibuka kuwa mchezaji bora wa mwezi kutokea pale kunako kikosi cha Young Africa. Na ukitazama uchezaji wa Max Nzengeli katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa umekuwa ni wa kuvutia sana, lakini pia umekuwa ni uchezaji ambao umeweza kuwapa
Pamoja kwamba ana mabao mawili na asisti moja, lakini kuna kigezo cha kadi ya njano. Kwa maana hiyo mimi ningemkata mapema sana, halafu ningemuingiza Prince Dube. Na kuna mwingine inawezekana akaja na hoja kwamba Azam FC walivyocheza na Tabora United Kitayose kwamba mechi haikumalizika, lakini bodi ya ligi mwenyewe kupitia afisa habari wake walitoa ufafanuzi kwamba Azam FC watapewa mabao aliyofunga pamoja na alama tatu, na kweli na aliyefunga pia Feitoto akakabidhiwa na mpira, kanuni zikawa zinawabeba.
Tabora.
Pengine katika dakika walizocheza wasingefunga yale mabao ingekuwaje? Kwa hiyo kila kitu kiko katika mpangilio wake.
Unajua mpira wetu Tanzania poa unauelewa vizuri, unaujua vizuri tu vitu ambavyo vinaendelea kwenye mpira wetu pia unavijua. I'm sure hicho kitu mechi ya Tabora watu watakuwa wameangalia, ingawa kimsingi ile mechi watu wamepewa goli 4 na pointi 3 zimekwenda. Kama hicho kitu kisingekuwa kimeangaliwa, hata Feitoto ilibidi awepo pale, maana ndo top scorer wa ligi, kafunga goli 3. Kwa upande wangu mimi na hakika watu pia hicho kitu watakuwa wamekiangalia kwamba umecheza dakika ngapi, na mpira wetu wao unaujua vizuri. Dube ana goli 2 na assist 1, hana kadi, alideserve kuwepo pale.
Basi inabidi kanuni pia ziheshimiwe.
Kwenye nomination ilibidi awepo pale kati ya wale watatu, kwa sababu kama unavyozungumza Jean Baleke na kadi ya njano ni utovu wa nidhamu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinamshusha Baleke kinampandisha Dube, kwa sababu Dube uko na goli 2 na assist 1.
Yeah.
Azam amepata pointi 6.
Ndio.
Simba wana pointi 6.
Ndio.
Jean Baleke na magoli 2 ana assist 1, hana kadi ya njano. Kwa hiyo kuna tunasema Dube ana hapa hand, yani kuna kitu mkononi ambacho anacho ambacho Jean Baleke hana.
Yeah.
So nazungumza kwamba umakini kwenye hizi tuzo unahitajika. Mimi pointi yangu kubwa sana ni kwa mtu ambaye amechukua hii tuzo ya mchezaji bora wa mwezi, Max Nzengeli.
Ambaye ni Maxi. Wewe unasemaje Hans?
Kiukweli Max Nzengeli amekuwa wa moto sana sana.
Ndio.
Na tukitaja mechi ambayo ameperform vizuri na alikuwa ni man of the match ni mechi dhidi ya JKT, kwa sababu ni mechi ambayo alicheza dakika zote 90. Na katika huo mchezo alifunga magoli mawili, goli la 4 na goli la 5. Lakini kwangu mimi kama Hans Raphael, Max amekuwa wa moto, ila mtu aliyedeserve kuchukua hii tuzo ni Stephen Aziz Ki.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu Max katika mechi mbili amecheza dakika 107. Mechi na JKT kacheza dakika 90. Mechi dhidi ya KMC kacheza dakika 17.
ambazo aliingia za mwisho akatoa assist ya goli la tano ambalo lilifungwa na Pacome Zouzoua. Umeona eh? Lakini kuna mtu anaitwa Stephen Aziz Ki. Kila mchezo amecheza zaidi ya dakika 70. Kwa ukifanya calculation amecheza zaidi ya dakika 140 Stephen Aziz Ki. Game ya kwanza ya KMC, man of the match alikuwa ni Stephen Aziz Ki, anafata Mudathiri Yahya basi.
Ndio.
Ile game Stephen Aziz Ki ndo alikuwa amechukua tempo nzima ya mchezo. Alikuwa anaamua Yanga wacheze vipi, vibe, creativity, kafunga hadi goli. Ni man of the match ile game ya kwanza. Game ya pili dakika 45 za kwanza Yanga walikuwa wajui goli linatoka wapi. JKT walikuwa wamefunga njia. From nowhere individual brilliance ya Stephen Aziz Ki ali unlock ile milango kupitia free kick akafunga goli. Yanga wakapata relief, wakaenda half time wakiwa wanaongoza goli moja. Kipindi cha pili amerudi ameassist goli la tatu kwenda kwa Kwasi Otola yao. Yanga wamekuwa mbele magoli 3-0. Ndo pale Max Nzengeli anakuja kufunga magoli mawili ya mwisho. So mechi ya kwanza ya KMC Aziz Ki alikuwa ni man of the match.
Yeah.
Mechi ya pili Aziz Ki amefunga goli muhimu la kufungua ile milango kwa upande wa Yanga. Max amefunga magoli mawili ya mwisho, goli la 4 na goli la 5. Hata kama asingefunga zile goli mbili, Yanga bado wangeshinda 3. So to me Aziz Ki amekuwa na performance kwenye mechi zote mbili kubwa, lakini pia amekuwa na influence na amecheza dakika nyingi kuliko Max.
Ndio.
So to me Aziz Ki alideserve kuwa na hiyo tuzo.
Unajua na tabasamu hapa.
Nasir Alfani pia naye anatabasamu.
Anasema Mkai tuzo kapewa Maxi, imeuma sana.
Yaani wewe ndio umekuuma.
Yani imeniuma sana Maxi kupewa hiyo tuzo.
Du.
Na kuna mwingine hapa anasema Mkai hampendi Baleke.
Mkae unavishwa mabomu. Kwani kila kitu kiko wazi?
Alafu kitu kingine pia unajua tuangalie pia kwenye hizi tuzo. I'm sure mara nyingi sana kamati ya tuzo huwa wanaangalia magoli na assist. Lakini kama alivyozungumza Nasiri, kuna wachezaji ambao hawaonekani kwenye assist na magoli na bado wana mchango mkubwa sana kwenye kuzuia. Utakuta labda ni viungo wazuiaji hawapo, hawachukui hizi tuzo.
Sasa The African Giant anasema kwa mfano Mkai ungesema hongera Max, ungepungukiwa na nini?
Mimi binafsi, pamoja kwamba ana mabao mawili na asisti moja,
Kwani mkao
Kwani
lakini kuna kigezo cha
umemkataa Max?
sijamkataa Maxi.
kadi ya njano.
Sijamkataa Maxi. Hans ndo amemkataa Maxi.
Kwa maana hiyo mimi ningemkata.
Amempa Azizi.